Jambo mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ulipo. Ni tarehe 2 mwezi ni wa Januari mwaka 2026. Karibu kwenye taarifa za Kings TV. Ni mengi tuliyokuandalia, na hii leo tunauliza swali letu kwenye kiwango cha televisheni yako. Tunakuuliza, je, hali imekuwa vipi mtaa wako? Kuna kwamba sekta ya usafiri leo imekatizwa kwenye maeneo mengi. Je, hali ya usafiri imekuwa vipi kwenye mtaa wako? Basi zungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni Kings TV, YouTube Kings Fraternity na vile vile TikTok Kings TV underscore 13. Lakini kabla ya hapo nitakuwa nasoma ujumbe wako baada ya taarifa zetu, lakini kwanza tupate vidokezo. Hofu barabarani, matatu zasimamisha huduma kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa humu nchini.
Vijana wa Kenya, mimi nataka niwaeleze form ni kujituma. Tuko na nafasi ya kazi kwa affordable housing. We have 500,000 young people working there.
Na Rais Ruto azindua mradi wa Nyota kusaidia vijana kuanzisha biashara jijini Kisumu. Na mwanamume mmoja ajitoa uhai kaunti ya Nyamira na mwili wake kupatikana kwenye paa la jumba. Na mtazamaji, ni hayo na mengi zaidi ambayo tumekuandalia, na shukrani sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kututeua kama kituo bora cha habari za kuaminika. Kumbuka kwamba tulikuwa tumekuuliza swali letu la siku ya leo, je, mtaa wako umekuwa vipi? Basi zungumza nami kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini kwa sasa tuingie kwenye taarifa kuu. Mimi nafahamika kama Pius Kariuki, twende nalo. Matatu operators humu nchini wamezua hofu baada ya kufanya mgomo wa kitaifa hii leo. Wanaiongoza sekta hii wanasema wamechoka na kuathiri kwa mashambulizi, ukiukaji wa sheria na magari yao kuzimwa moto mara kwa mara na baadhi ya wanabodaboda, huku serikali ikishindwa kuchukua hatua madhubuti kuwazuia na kuwachukulia hatua. Hii hapa video ya baadhi ya magari hayo yakichoma maeneo tofauti tofauti. Tazama.
Is purely against arson of any nature. Sisi tumekuja kusaidiana kukua. Mahali mimi nashukisha abiria ndio bodaboda anachukua, na mahali nabebea ndio bodaboda ameniletea.
Na tukisalia kwenye taarifa hiyo ni kwamba mgomo wa matatu hii leo umeathiri maisha ya kila siku kwa wananchi wengi, haswa hapa jijini Nairobi, ambapo abiria walikumba foleni ndefu katika vituo vya kusubiri usafiri, wengine wakiachwa bila chaguo na kulazimika kutembea kwa miguu au kulipa bodaboda kwa gharama kubwa. Hata hivyo, kulikuwa na taarifa kwamba kikao cha awali cha kusuluhisha mgogoro kilijaribu kusitisha mgomo kwa mazungumzo baina ya wadau.
We are very grateful because today, the first day that we announced our strike, we started today, and we are happy that 70% success, we have seen it, and it is just a beginning. And today we want to tell the government, the force, the police, the energy that you have deployed today to try and disrupt a peaceful demonstration by public transporters. We would like to see their same energy with the people who have been burning our vehicles and beating up our drivers on the road.
Na tukielekea katika kaunti ya Kisumu ambapo Rais William Ruto alitangaza uzinduzi wa mradi mpya wa kifedha Nyota uliofadhiliwa kwa shilingi milioni 220 kwa ajili ya kuwasaidia vijana kuanzisha biashara ndogo ndogo. Katika uzinduzi huo jijini Kisumu, Rais Ruto alisisitiza kuwa mradi wa Nyota utawezesha kufanya mabadiliko chanya ya kiuchumi kwa vijana na kuwaweka katika mstari wa mbele wa ukuaji wa uchumi.
Vijana wa Kenya, mimi nataka niwaeleze form ni kujituma. Tuko na nafasi ya kazi kwa affordable housing. We have 500,000 young, young people working there. As that program continues to roll out, we will reach a million young people. Number two, tuko na kazi pale kwa digital jobs. We continue to expand our fiber optic. We continue to expand our ICT hubs. We have 300,000 young people working today. We want to get to a million. Mujitume kwa digital jobs. Number three, we have a program on export of labor.
Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh, donjo maber. Ikibamba sana wapi nduru wewe? Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Oh, donjo maber, donjo, donjo maber. Tuko tao, CBD kwa penthouse, wanadhani CBD ni
Na tukisalia tu kwenye kaunti hiyo ya Kisumu ni kwamba viongozi wa ODM wakiongozwa na Oburu Odinga wamezua taharuki baada ya kuonekana wakitoa uungwaji mkono kwa Rais William Ruto, hali iliyochochea mjadala mkali wa kisiasa na kuibua hisia kali mashinani. Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Oburu alisisitiza umoja wa kitaifa na maendeleo ya wananchi ndio msingi wa uamuzi wao. Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwa chama cha ODM na kiongozi wake, huku wananchi wakisubiri kuona iwapo uungwaji huu utadumu.
Mimi ninawahakikishia ya kwamba nitawapeleka Canaan, na hiyo Canaan tutapitia Singapore. Na hii Singapore, hizi programs mnaona zinafanyika hapa ndio zilikuwa zinafanyika huko Singapore. Walianza hivi ni kwa hiyo sisi ni ODM na ODM imeungana na chama ya UDA kwa broad based government. I think all of you know that since we lost my brother Raila Amolo Odinga and he left Joey.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunachukua kopo la maji, tunarejea na mengi zaidi, usiondoke.
Petans Technical College is a technical college that trains hands-on skills in courses such as hotel and catering, making you an expert in 4-star and 5-star hotels, automotive engineering, where we train with modern vehicles. We offer training in electrical installation and plumbing, as well as CCTV camera installation. Travel the world through our certified assistant caregiver course. Enroll with us today on our Facebook page or visit us at Kiambu, Petans Plaza, and in all our branches. Call us today on 0707 490 390.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji na shukrani kwa kuzidi kutegea taarifa za Kings TV. Katika kijiji cha Kerenda, kaunti ya Nyamira, taabu na huzuni vimejiri baada ya Eric Omenta mwenye umri wa miaka 33 kupatikana kwenye paa la nyumba na kuaga dunia. Tukio hilo limewaacha wakazi wa eneo hilo na maswali mengi juu ya chanzo cha kitendo hicho. Huku uchunguzi ukiendelea, ushauri kwa vijana haswa wanaokumbwa na changamoto za maisha.
Majina yangu ni Ongera Sirwel. Mimi ni jirani hapa kando kwa sababu kwangu iko hapa karibu. Jana tumekuwa na huyu kijana asubuhi wakati alikuwa anafanya kazi na akiangalia, na niliona yeye ni mgonjwa kidogo kwa mguu. La kushangaza ni kuambiwa kwamba amejinyonga, na hakika tumeona amefariki. Lakini hatuwezi sema kwamba amejinyonga. Serikali tunaiomba serikali yetu ya county pamoja na serikali ya national government ichukue hatua, ikuje ifanye investigations. Wakati mtu anajinyonga kuna vitu unaona ambazo zinaeleweka, lakini ukiangalia vile magunia yapo, vile viatu ziko hapo chini, na ni mtu alikuwa ameumia mguu. Pia ukiangalia kule juu mahali alipanda paka akafunga hiyo kamba, siwezi sema kwamba amejinyonga. Labda kuna kitu kimefanyika, labda ni mtu alikosea. Na pia postmortem itatuonyesha.
Kama kweli ni kujinyonga ni hapa tu, lakini kama amesokotwa kimwili kivingine pia tutaelewa.
Tulikuwa tumesikia habari ya kwamba alikuwa amepata accident na motorbike na alikuwa kwa nyumba. Na vile tumeuliza hata ndugu yake amesema jioni alimletea chakula kwa nyumba na akampea akakula. Sasa kuanzia hapo hatujui ni nini kiliendelea mpaka vile tumepata hii habari ya kwamba amejinyonga na watu wameshuhudia ya kwamba amejinyonga kwa kutumia kamba ya net.
Kuna kijana mwingine alikuwa analima kwangu huko akakuja, ni tukamwambia agonge mlango, akagonga mlango ukaingia ndani. Ukweli tukaona Eric amejinyonga akitumia kamba ya neti.
Uko na ripoti?
Hamna marumbano hata kidogo. Hapana.
Amekuwa na shida yote?
Ana, ni hiyo tu ya kuumia mguu.
Ni kijana mzuri?
Sio mbaya vile nitasema sio mbaya. Kazi yake anafanya ya mikono. Ni mbaya, ujue mtu kujinyonga nao ni mbaya, ni afadhali ukufe na ugonjwa. Kujinyonga nao ni aibu sana. Wito wangu kwa vijana ni kwamba kama umeshindi, yani uko na mawazo, umeshindwa hata kujieleza, ni lazima ufanye nini? Uambie mwenye ako karibu akusaidie ili usiwe na masongamano ya mawazo.
Na wafanyakazi wa kiwanda cha sukari cha Nzoia wameingia mitaani hii leo kwa maandamano wakitaka serikali kutimiza ahadi yake ya kulipa deni la shilingi bilioni 10. Deni hilo liliahidiwa kulipwa baada ya serikali kubinafsisha viwanda vya sukari, lakini hadi sasa wafanyakazi wanasema hawajapata suluhu. Serikali haijatoa kauli rasmi kuhusu maandamano haya, huku wakazi wakisisitiza kuendelea kushinikiza hadi pale deni litakapolipwa.
Muko mnaenda nyumbani na hiyo Kenya Kwanza yenu. If you will not avail yourself na mmalize hii mambo ya Nzoia, or else Bungoma County we will continue singing one term, one term, one term, one term.
And then watuambie walipeana Nzoia kwa pesa ngapi, ndio raia akaanza kurun yenye imeshindwa kulipa wafanyakazi, kulipa watu area zao na wakulima.
Wafanya biashara nje wanaumia, vile sisi tunaumia wanaumia. Spika anakuja anasema bilioni 2, bilioni 2 si pesa tunahitaji, tunahitaji bilioni 10. Pesa yote ndio tunahitaji. Umetufuta unataka nini? Ukifuta mfanyakazi mpe pesa yake aende nyumbani. Maneno ya haki yake. Wafanyakazi wenye wanabaki hapa ndani wanadhulumiwa, wafanye hawalindwi mzuri vile inalingana na serikali.
Sisi tunaomba spika, tunamheshimu. Spika, rudi huko vile ulisema umepigia CS Mbadi, pesa zetu watuletee zote.
Na baada ya taarifa kutoka Trans Nzoia tunachukua mapumziko mafupi na rejea na taarifa za spoti. Usibanduke. Bam bam, tuingie michezoni. Serikali imeanza kuanzisha sera ambazo zinalenga kuinua utalii pwani, kuimarisha usalama na kuboresha miundombinu ya vituo vya utalii. Hoteli ya Mawenzi Mtwapa kwa mfano imeanza kuandaa mbio za baiskeli. Wataalamu wa utalii wanasema kwamba kuigiza michezo itaboresha kuongeza mapato ya hoteli na jamii.
Tourism industry at the coast has been affected by many other factors, not just the purchasing power of the people to afford holidays and so on, but the other historical factors which have affected tourism, even including a government policy which has affected hotels, particularly here in Mtwapa. But we are very hopeful with the construction of the road. Hopefully it's going to be finished in the next few months. That will open up the hotel industry here in Mtwapa, and we hope we'll get more business going forward.
We want to burn the fuel that we have consumed as opposed to burning the fuel that is picked from the ground. So fossil fuels versus the body fuel that we burn the calories and become fit. So it's a healthy initiative.
We have kids that have been diversified into other social habits like drugs, chewing miraa, smoking and stuff like that. So when we introduce these kids to cycling, We're taking them away from these bad habits and bringing them to good habits.
When you have a passion like sports, you are less likely to get into other passions like partying or drugs.
One thing about cycling, you're always fit. Yeah, that's why I like riding my bike. It keeps away from small, small diseases. You are fit. You see more places.
Na Azam FC wameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Nairobi United. Kwa bahati mbaya kwa Nairobi United, matokeo haya yamewapotezea nafasi ya kufuzu hatua ya makundi. Timu hiyo imekamilisha mechi zake ikiwa nafasi ya mwisho katika kundi B bila kupata pointi yoyote. Kwa upande wa Azam FC, ushindi huu unajenga morali na kuimarisha nafasi yao katika mashindano haya. Aise mtazamaji, baada ya taarifa za spoti, hapo ndipo tunaweka jamvi taarifa zetu, lakini kumbuka kwamba tulikuwa tumekuuliza swali hapo awali. Hii leo kumeshuhudiwa mgomo kaunti tofauti tofauti, haswa hapa jijini Nairobi. Je, kwenyu kumekuwa vipi? Mtaa wako umekuwa vipi? Ulitokea? Na ningeomba nisome jumbe zenyu kadhaa kadhaa. Upande wa Facebook namwona Elizabeth Nasambo anasema sijui yake leo nimeshinda kwa nyumba. Asante. Eric Henry anasema kugoma ni individuals wamejaa sana, walikuwa wamejaa sana huku Nairobi. Asante. Eluza Luz anasema tao bana magari Super Metro walikuwa wameamua leo. Asante. Morris Jacob Makoha anasema public vehicle ni kidogo, zilikuwa kidogo sana. Asante. Davis Mwakireti anasema matatu hazikuwa road, maybe mgomo wa Gachagua kujua vile alipiga teargas mwenyewe. Haya. Mizuka Rez na Moseko anasema niko ushago, nikirudi tao nitawaambia. Asante. Nyangi Nyangi anasema Mombasa Road kulikuwa kuzuri, hakukuwa na tashwishwi. Munaye Jenerali anasema Lang'ata kila kitu kilikuwa shwari. Asante. Shadi Ogondi anasema kwetu kulikuwa kuzuri. Asante. Ubongo si wa akili, anasema wagome watakula nini? Haya, asante, ndio ujumbe wako. Shukrani sana kwa kuungana pamoja nasi. Tupatane siku nyingine majaliwa atakapoturidhia. Unazidi kutazama runinga ya Kings. Jina langu ni Pius Kariuki. Kwaheri.